Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.
Oh yes, mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ? Ni time nyingine ndani ya Top Level TZ chama la wana, ukiwa na mimi Ngovi Zidoni mnyama mkali, nikiwa natiririka kama hivi kwenye mic za Top Level TZ. Sasa kitu kikubwa ambacho nimepanga kuja nacho siku ya leo ni kitu ambacho kinamhusu mwanamuziki kutoka katika record label ya King Music Kituga na bosi wake ALIKIBA, vile ambavyo wapo sasa hivi katika label hiyo. Imekuwa ni wakati ambao record label hiyo imepitia kwenye wakati mgumu sana baada ya wanamuziki wawili ambao walikuwa wakiwakilisha katika record label ya King Music kuweza kuondoka katika record label hiyo. Lakini imekuwa ni wakati mgumu sana tena kwa mwanamuziki ALIKIBA katika kuamini mwanamuziki mwingine ili mradi ambaye yupo katika rekodi hiyo, kutokana na kitu ambacho kimetokea hivi karibuni. Kwa hiyo kama Kituga hivi sasa hivi watu wanaiona nguvu ya kusapotiwa na mwanamuziki ALIKIBA kama imepungua hivi, yani amekuwa hamsapoti kwa, yani ile support haionekani kama ambavyo inaonekana sasa hivi ALIKIBA akimsapoti sana Tommy Flavour, na hata kwenye interview ambazo ALIKIBA amezifanya hivi karibuni haonekani kama kumzungumzia sana hivi Kituga. Mara nyingi anaonekana kumzungumzia sana na kumbrandi sana Tommy Flavour kwa sababu ndo mtu inaonekana kama ambaye anamwamini sana. Imekuwa ni wakati ambao Kituga labda anaonekana anapitia kwenye wakati mgumu sana kwenye industry ya mziki wa Bongo Flava kutokana na vile mambo ambavyo yanakwenda, kwa sababu ALIKIBA alikuwa akiwaamini sana Chidi na Kili na Kituga, lakini sasa hivi kama imani hivi itakuwa imepungua kidogo baada ya wawili wale kuondoka, na Kituga ndo mtu pekee ambaye amesalia kutoka kwenye kundi lile ambao walikuwa wakifanya wote mziki pamoja kama kundi la King Music. Lakini ni wakati ambao hata Kituga mwenyewe pia atakuwa kama na mashaka fulani hivi, labda bosi atanifikiriaje, labda ataona hizi mbinu za wale wengine wawili kuondoka, labda na mimi pia nilihusika ama vipi, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ni marafiki zake na walikuwa pamoja muda mwingi sana kwenye mambo yao mengi sana, walikuwa wanamuona Kituga, Chidi na Kili. Sasa hivi wawili wameondoka, amebakia Kituga peke yake, kwa sababu unavyoonekana ni kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo Kituga anavifahamu ambavyo vinamhusu Kili na Chidi. Lakini kitu kingine ambacho kinampa wasiwasi labda ALIKIBA kwa sasa hivi kuanza kama hampi nguvu kubwa sana Kituga ni kwamba atakuwa anafikiria labda katika wawili wale kuondoka, labda Kituga naye pia katika ushawishi pia naye ni mtu ambaye alihusika, kwa sababu pia ni watu ambao walikuwa wakitembea pamoja na walikuwa wakiwa sehemu nyingi sana ambazo walionekana kutembea, yani kwenye matukio mengi sana ulikuwa unamuona Chidi, Kituga na Kili. Sasa hivi wale wengine wameondoka, amebakia Chidi peke yake. Na Chidi kitu ambacho anazungumza kwenye interview ambazo amefanya hivi karibuni ni kwamba yeye hawezi kuondoka kwenye record label ya King Music. Sasa hivi upepo wa ALIKIBA kama umehama hivi, yani umehama kabisa kabisa, yuko active sana na Tommy Flavour, na ndio kitu ambacho kinawapa maswali watu wengi wengi sana, kwa sababu Kituga naye ni mmoja kati ya wasanii ambaye yupo pale. Zamani watu waliona nguvu kubwa sana ALIKIBA alikuwa ameiweka kwa King Music. Kipindi kile Tommy Flavour anakuja, alitambulishwa tu kidogo, afu ALIKIBA kama akanyamaza hivi, akaanza tena kuibrand tena King Music na kuisupport sana. Lakini sasa hivi kama amenyamaza tena, yani anamsupport sana Tommy Flavour. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawapa maswali watu wengi sana. Kuna kitu gani ambacho ALIKIBA amekiona, ama kuna kitu gani ambacho Kituga anakiwaza kutokana na wale wenzie kutoka katika record label hiyo. Watu wengine wakisema kuwa labda Kituga naye ni karibuni tu anaweza kutoka katika record label hiyo na kwenda kuanzisha maisha yake, sababu atakuwa anaishi kwa wasiwasi sana, yani atakuwa ni mtu ambaye atakuwa hajiamini tena kama zamani kwa sababu ya wenzie kutoka. Kwa hiyo na yeye pia ataonekana kama moyo wake hauko pale tena. Naye ALIKIBA je, ataweza kweli kumtoa Kituga ili aweze kuondoka pale ama vipi? Ama ALIKIBA atakuwa anaminyia tu, lakini moyoni mwake atakuwa hafurahishwi na uwepo wa Kituga pale kwenye record label ya King Music. Sasa kitu kubwa ni kwamba ili mradi uweze kupata habari nyingi sana, kwanza udondosha komenti yako hapo, wewe unaonaje hilo swala kama Kituga vile ambavyo inaonekana?
Sasa hivi kama Alikiba upepo umekata hivi kwenye kusapoti tena mwanamuziki kama K2GA, umehamia kwa Tommy Flavour. Weka comment yako hapo chini hivi unaonaje? Na kitu cha muhimu bado utishe zaidi, unaweza ukasubscribe ukatulia kidogo ukabonyeza alama ya kengele ili mradi kupata habari zetu kila time. Niite kama Steven Ngovi, Ngovi the Don. Thank you.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.